Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha, kuwapongeza kwanza wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Taasisi ina kampasi mbili, kwa hiyo wapo waliochaguliwa kujiunga na kampasi yetu ya Dar es Salaam, kampasi kuu, lakini pia wapo ambao wamechaguliwa kujiunga na kampasi yetu ya Kisangara. Niwapongeze sana na kuwakaribisha sana Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Taasisi ina programs zile ambazo mmedahiliwa ambazo mtakuwa mnajifunza darasani, lakini pia Taasisi ya Ustawi wa Jamii inazo programs nyingine ambazo zinafanyika nje ya madarasa, na programu hizo zina lengo la kuwajengea uwezo zaidi wanafunzi na kuhusanisha kile ambacho nadharia za darasani, lakini pia kile kinachoendelea nje katika mazingira yao. Taasisi ina program ya jamii shirikishi ambako huwa tunashirikisha wanafunzi wetu kufanya kazi mbalimbali katika jamii. Hiyo inawajengea uelewa zaidi, lakini pia taasisi huwa tuna kituo cha ubunifu. Kwa hiyo ni wasihi sana wanafunzi wetu wawe sehemu ya kituo hicho, wapeleke mawazo yao, yatachakatwa na watakuja na bunifu mbalimbali ambazo zimekuwepo. Taasisi pia tumejiunga, tumetafuta wadau mbalimbali ambako huwa tunawapa wanafunzi wetu nafasi ya kwenda kufanya kazi kwa wadau wetu mbalimbali kupitia programu yetu ya Wanagenzi. Kwa hiyo tunapokuwa kama wanafunzi tujitahidi tusome kwa bidii, tumalize masomo yetu ili nasi tuwe sehemu ya programu hiyo ya Wanagenzi ambako tunakwenda kuongeza maarifa zaidi. Kama mwanafunzi tunatarajia pia kwamba utatumia muda kusoma ukiwa mwanafunzi, kwa sababu hicho ndio kilichokuleta taasisi. Tusome, tutumie muda wetu kusoma, lakini pia tutumie muda kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika taasisi. Katika vilabu za taaluma zetu pia tushiriki, tuwe watu ambao tuko active katika darasani, lakini pia katika program ambazo zinafanyika nje ya madarasa. Niwaombe sana wanafunzi, tunapokuwa hapa taasisi, ukiona kwamba una changamoto yoyote, kuna walimu wako unaweza kuwafuata, lakini pia tuna kituo chetu cha msaada wa kisaikolojia. Kituo hicho kinatoa huduma, huduma hizo ni bure. Nenda tu pale, elezea changamoto yako tuweze kukusaidia katika kuitatua. Tusikae tu na changamoto na msongo, hapana. Huduma zipo, tuzitumie huduma vizuri. Kwa haya machache, nachukua tena fursa hii kuwakaribisha sana Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Karibuni sana, na tunategemea kwamba tutakuwa pamoja katika muda wote wa masomo ambao mtakuwa hapa taasisi. Asanteni sana.
Kwa niaba ya serikali ya wanafunzi, nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana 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 wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Serikali ya wanafunzi kupitia wizara mbalimbali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanakuwa na maisha bora na salama katika mwaka wa masomo 2022-2023. Kuna mambo kemkem ambayo tumeandalia kama serikali ya wanafunzi katika mwaka huu. Wizara ya Elimu imeandaa academic competition ambayo ni fursa ya wanafunzi kushare skills zao, kushare knowledge zao katika mashindano haya.
Tunatambua uwepo wa michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, volleyball na matamasha mengi mbalimbali. Pia chuo chetu kina mazingira mazuri sana ya kujisomea. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Elias Richard Mchiwa, ni mwanafunzi wa ustawi wa jamii mwaka wa kwanza. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mazingira ambayo nimeyakuta katika chuo hiki cha ustawi ni mazuri. Nimepata orientation nzuri kutoka kwa walimu, lakini pia na wanafundisha vizuri na nafarijika kuona wanatupokea kama wanafunzi wapya ambao tunapaswa kuelekezwa baadhi ya mambo. Lakini pia ni matumaini yangu nitapata masomo mazuri na elimu yangu itanisaidia katika kusaidia watu wenye mahitaji kama vile walemavu na watu wa namna hiyo. Asante.
Kwa majina naitwa Swaleh Ayubu Chibili, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii mwaka wa kwanza. Ninao furaha kujiunga na chuo hiki kwa sababu nimependezwa na mazingira ya walimu wanafundisha vizuri, mazingira ya kujifunzia pia ni mazuri, mabweni niliyoyaona pia ni mazuri, na nimefurahia mazingira yote na natarajia kupata Alama zilizo nzuri pale nitakapomaliza elimu yangu.